Vyema.
Mbali na uchaguzi mkuu, kuna uchaguzi ule wa serikali za mitaa, lakini pia tukiachana na uchaguzi kwenye masuala mazima ya jamii, kuna ule uchaguzi wa kipindi unasoma, kipindi cha huko nyuma, yani ushawahi kugombania nafasi yoyote ile ya uchaguzi kuwa kiongozi fulani katika sehemu fulani, na kwa nini ulikuwa unataka kupata hiyo nafasi?
Nimeanza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi tangu nikiwa shule ya msingi, nikiwa sekondari, hata nikiwa chuo. Kipi ambacho kwa kinanisukuma katika kugombea nafasi hizo, kwamba nilikuwa natamani sasa nianze kuyaishi yale maisha ya ndoto zangu. Ndoto yangu mimi ni kuja kuwa kiongozi katika nchi hii. Sasa kwa kutamani kuyaishi maisha ya ndoto zangu, basi nikawa najaribu sasa kuishi katika ile field ya uongozi. Kwa hiyo lazima nikawa nagombea nafasi mbalimbali, nashikia nyadhifa mbalimbali ili kuweza kupata skills, ujuzi tofauti tofauti, namna ya kuweza kuongoza watu, namna ya kuweza kutoa maamuzi, namna ya kuweza kusikiliza hoja mbalimbali na kuzifanyia kazi. Ndio.
Mbali na kuwania, mbali na kutafuta hiyo nafasi ya uongozi ili kuongoza jamii, ni changamoto gani kubwa sana ulikuwa unakutana nazo katika swala zima la uchaguzi likakuia, yani kuna muda ukakata tamaa kabisa au hujawahi kukata tamaa kuhusiana na masuala hayo?
Sijawahi kata tamaa, lakini changamoto ambayo ipo kubwa ni vijana kutokuwa na uelewa katika masuala ya siasa. Vijana wengi wanaona kabisa masuala ya siasa ni masuala ya watu fulani tu au umri fulani ukifikia ndo unaanza kufuatilia mambo ya siasa, lakini tuna uelewa mdogo kuhusiana na masuala ya uongozi na masuala ya siasa. Kwa hiyo hii inaweza ikauia nini changamoto sana katika ku approach, una approach vipi? Hawaelewi. Vijana wengi wamekuwa wakijikita katika masuala mengine, labda masuala ya mpira, masuala ya burudani, ndio huko wanaweza kufuatilia kutwa kucha mitandaoni, lakini sio kufuatilia kwamba nini kinachoendelea katika jamii na taifa langu kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni uelewa sasa. Vijana wengi bado hatuna ule mwamko wa kuelewa kwamba nini ambacho tunatakiwa kufanya, nini ambacho tunatakiwa kuweza kufanya katika nchi hii. Kwa hiyo tukiamini na tukifanya kazi sasa katika nafasi hiyo, tuna nafasi nzuri sana ya kuongoza hii nchi na kuleta mabadiliko hasa kwa sisi vijana.
Tuambie upande wako Yona, unapoona kijana mwenzako anagombea kwenye masuala mazima ya uchaguzi sehemu yoyote ile, iwe katika uongozi kwenye swala la serikali, lakini katika jamii yetu kawaida, kwenye mazingira yanayotuzunguka, anapokumbana na changamoto mbalimbali kwenye masuala mazima ya uchaguzi, maana imekuwa ni ngumu sana kuwahakikishia vijana kwamba wewe ni kijana unaweza kuongoza na ukaleta mabadiliko katika jamii. Ni kitu gani hasa ungepewa nafasi ya kuongea kwa jamii kuhusiana na vijana wangekibadilisha ili vijana wapate kuaminika katika masuala mazima ya kuwa kiongozi?
Ni vitu vingi sana lakini ningependa kuzungumza kabla sijaenda kujibu swali lako. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika mara ya mwisho ilikuwa ni 2022, takwimu ambazo zilitolewa na NBS ambayo ni ofisi ya takwimu ya taifa. Idadi ya vijana kwa asilimia ni 35.5. Kwa hiyo ni kundi kubwa ambalo kimsingi likiamua kufanya kitu linaweza likafanya mabadiliko na likaleta tija katika nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Eh? Kwa hiyo kijana anapokutana na changamoto, naamini kitu pekee ambacho naweza nikamwambia na kumshauri, changamoto ni kitu ambacho kinaweza kikakupa nguvu ya kwenda sehemu nyingine, kwa maana watu imara hata hapa duniani, ama ukienda leo hata ukimuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na mangapi mpaka amekuwa rais, utashangaa, pengine vitu vingine hata hatufahamu. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya ujana, kwa namna ambavyo tulivyo sisi, sehemu ya changamoto hasa katika maeneo ya kisiasa ni vitu vya kawaida sana. Kwa hivyo unatakiwa kukabiliana navyo. Mwisho wa siku sasa, ili kuweza kuondokana na hivyo, inabidi uende sasa kwa watu ambao kimsingi wao walishakuwa wazoefu. Unaona eh? Wapo wazee mbalimbali ambao wapo katika nafasi pengine kama ya kwako ambao walishaanza huko kipindi cha nyuma. Ukienda kumuuliza na ukampelekea shida yako, anaweza kakushauri vizuri, lakini pia vitu vipo vingi sana, unaweza ukajifunza pia kupitia hata experience ya watu wengine. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza wanasiasa hata mitandaoni, wamekuwa wakifanyiwa interview, si ndio? Unaweza pia ukajifunza ukaangalia speech zao, namna ambavyo wanazungumza vitu, waliwezaje kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kuondokana na changamoto hizo, na mwisho wa siku sasa ukawa na ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Kwa mfano, nitakutolea tu mfano, tuna viongozi wengi sana vijana kwa hivi sasa. Tuna watu kama kina Nixon Simon, Namzungumzia Nikki wa Pili ambaye ni mkuu wa wilaya, lakini pia tunaye Jokate Mwegelo ambaye ni kijana mwenzetu, si ndio? Ni katibu wa UVCCM, yes, ambaye anatuongoza vizuri kabisa. Lakini tunaona kina Jumaa Aweso ni vijana wenzetu ambao ni waziri wa maji ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo sehemu ya changamoto ambacho naweza kumwambia kijana aende kwa wazee ambao wamesha experience na hivyo vitu, lakini pia ajifunze kupitia watu wengine, ataweza kuondokana na changamoto na mwisho wa siku ataweza kuwashawishi vijana wengine na kuweza kuchukua nafasi hiyo. Naamini kama kijana tukiamua kumpa kijana mwenzetu nguvu, naamini tutaenda kutengeneza mabadiliko makubwa sana na kutengeneza historia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kijana anatakiwa kuelewa katika uchaguzi huu wa 2025, kitu kikubwa atakachokifanya pia sio kupiga tu kura, lakini unaenda kutengeneza historia ya maisha yako, unaenda kutengeneza hatima yako ya maisha, kwa sababu tunaamini kwenye hii dunia siasa imebeba hatima kubwa sana. Siasa inaamua masuala ya kiuchumi. Tunaona hapa juzi tu kulikuwa na ishu za kuingia kwa mazao kadhaa Tanzania na Malawi, Tanzania na South Africa, unaona eh? Lakini nimeona taarifa imetolewa jana usiku na waziri Hussein Bashe, mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo, huwezi kuingiza hata mazao, siasa ndio inaamua ajira, inaamua masuala ya kielimu. Kwa hiyo unaona sasa vijana, hatima yetu iko chini ya siasa. Kwa hiyo ninachoweza kuwasisitiza vijana wahakikishe wanashiriki kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao ni kundi kubwa washiriki kwa kiasi kikubwa, tunaweza kutengeneza mabadiliko na tukatengeneza vijana na watu ambao tunawahitaji viongozi kuliko kulalamika kila siku, yeah.
Kwa upande wa Yona amezungumzia swala zima la